Hello, mambo vipi?
Tunaitwa Issa Twins, tunatazama Maks Media.
Yeah, usisahau kusubscribe, like, comment.
Kushare pia, tunawapenda sana. Maks Media for life.
Yeah, it's just a twin.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii na kijamii zaidi. Bwana, huyu ni yule baba ambaye alipinduliwa au alichukuliwa na mdada wa kazi, au sio bwana? Ni yule baba ambaye alimwacha mke wake na kuwa na mdada wa kazi. Sasa tumepigiwa simu kwa sababu tulikuwa tuna namba yake, tumepigiwa simu kwamba amepata ajali, na ajali yenyewe aliyoipata ni kwamba ni ajali ambayo inahusisha kwamba na imani za kishirikina, au ni ajali ambayo inahusishwa kwamba kuna mkono wa mtu. Sasa tupo hapa kwa ajili ya kupata maelezo kutoka kwake, ilikuwaje kwaje hiyo ajali, lakini pia ilitokea muda gani na alikuwa akitoka wapi. Lakini pia kwa asilimia kubwa tutaweza kufahamu mwenendo wake yeye pamoja na mke wake ambaye aliyekuwa mke wake kwa sasa anaishi na mdada wa kazi. Baba, kwema?
Kwema bwana.
Mambo yanaendaje?
Salama, sijui na nyumbani.
Pole sana.
Tushapoa bwana.
Ehe, ilikuwaje kwaje?
Bwana, nilikuwa natoka kazini, mimi na dereva wangu tulikuwa tunarudi nyumbani. Basi tulifika, kuna sehemu moja tulifika kwenye mlango wa saa 11 kasoro ndio tulipatikana na ajali.
Ukapata ajali.
Bwana, nimepata ajali. Lakini cha kushangaza ile ajali niliyoipata kutokana na mwendo tuliokuwa tunatembea dereva wangu ni mwendo wa kawaida, sio mwendo ambao kusema upo mwendo harafu sana, sio kweli.
Okay. Ulikuwa ni mwendo wa kawaida.
Mwendo wa kawaida tu. Cha ajabu tulipopatikana ni yani mimi mwenyewe ndo nimeona mbele yetu, nimeona kama kuna mtu anakatisha hivi, nikamwambia dereva bwana, funga breki hapo kwanza, angalie huyu mtu anakata. Kisha cha kufunga breki ndo mwanzo wa kupatikana na ajali. Ikaja gari kaanguka, mwenzangu dereva wangu akapona, mimi ndo nimepatikana na majeraha kama haya na maumivu makubwa.
Aisee, pole sana.
Shapoa bwana.
Ni nani ambaye wote mmeumia au gari lenu ambalo mko nalo limeumia pia, limeharibika?
Gari haikuumia sana, niliumia ni mimi tu, wala hata dereva wangu hakupata maumivu kwa vile. Ila mimi ndo niliumia. Ndio hicho cha ajabu na shangaza. Yaani mpaka sasa hivi sijielewi nini kilichofanyika. Sidhani mpaka najihisi mwenyewe kutokana na kipindi cha nyuma niliachana na bibi yule mke wangu alianzia usia mkubwa sana, maneno makali aliongea, maneno ya kutisha. Sasa hivi ndo navuta hisia, naona kaya maneno yalikuwa anaongea ndo haya aliyofanyia kazi. Najihisi kama kuna mkono wa mtu yani umepita kwake.
Kwa nini unahisi kama kuna mkono wa mtu, uamini kwamba ajali zinaweza katokea tu?
Na ni kweli naamini ajali barabarani nyingi zinatokea, lakini kutokana na nahisi kutokana na ajali yangu mimi tofauti na ajali zingine zinazotokea, kwa sababu tuko sehemu salama, hakuna foleni za magari, hakuna gari zinaenda kasi zaidi ya sisi. Tuko sisi kama sisi, mimi na dereva wangu kuja kufanya amaji, tunamuona mtu anakatisha, namwambia funga breki, mtu huyu usimgonge, tuna ajali imekuja kutokea hapo.
Aisee, pole, naona unaongea kwa uchungu sana. Umeumia asilimia kubwa wapi?
Asilimia kubwa nimeumia usawa huu, nimelichuna afu na kioo kimenikata.
Kioo kimekukata.
Nikaenda hospitali ndo nikafungwa bendeji na sindano ndo na maendeleo, maumivu yanaendelea kidogo kidogo.
Na hilo jicho vipi? Liko fresh?
Kwa kweli jicho na maumivu ya ndani lakini lipo fresh. Naona kwa kutumia jicho la pili, lakini huku sio sana kivile. Maumivu yapo ndani ndani. Na ndio maana wanampiga sindano za maumivu. Lakini mimi bado na imani zangu za kishirikina kwa kweli. Ningemfikiria mke wangu maneno alikuwa ananiachia makali sana. Naamini yeye ndo anaweza akanisababishia ajali hii.
Kwa nini unaamini mke wako ameweza kutokana na maneno yake ambayo alikwambia unahisi imetokea ni kama kwamba ni anajuta kwa nini umemwacha, au kuna chochote ambacho labda unahisi mke wako amekufanyia?
Kutokana na mke wangu na mwisifu kuna maana, kwa sababu maana zingine kipindi cha biashara ambia sawa, tutaona kama utaendelea nayo na utanikumbuka mimi nani, utanijua sina nini. Mimi nikachukulia labda maumivu au uchungu na kazi yake, au tuviachana maumivu, ndio maana naongea maneno makali kama haya, umeona. Lakini nikifikiria naona hapana, na mwisi ni yeye tu, hakuna mwingine tena. Yeye kaingiza, kwa sababu hata wazee wanasemaga kweli, najuaga mimi lazi ipo kwa wazazi, labda mama au baba kama umenikosea, lakini na imani hata mke kumbe na maneno, akitoa maneno makali aka umemuuzi, kuna vitu na vitu vinatokeaga, ndio kama haya. Sasa hapo nahisi yani sielewi mwenye na imani na bibi kashiriki swala hili.
Kwa hiyo mke wako aliwahi kuambia kwamba sidhani kama utaweza kuishi naye na huyo mwanamke ambaye upo naye?
Aliwahi kutamka sana hiyo. Yaani ulikuwa kama mwimbo kwake. Aliniambia karibu chini mara mbili au mara tatu. Na mara mwisho akaniambia utaona, nitakufanyia jambo utanisahau. Ndo haya yote nayakumbuka, ndo navuta hisia nakumbuka maongezi yake.
Okay, sawa. Baada ya kupata ajali vipi ulimtaarifu waliokuwa mke wako kwamba naumwa au nimepata ajali hivi na hivi na hivi? Na kama ulimwambia alikwambia nini?
Mimi nilituma message tu kumjulisha kama mimi huku bwana nimepatikana na ajali ya gari nini, lakini yeye hajanijibu na hajajibu message wala hajanipigia simu mpaka hivi sasa.
Alikwambia pole, hajakwambia?
Hajaniambia bwana. Mpaka sasa hivi sijasikia pole wala nini. Kwa sababu yeye baada ya kusikia vile akasema haya basi, kazima simu.
I say, bwana, leo bwana tupo na yule baba ambaye alipinduliwa au aliyupo na mdada wa kazi baada ya kumwacha mke wake, na amepata ajali mbaya sana, na inasemekana kwamba hii ajali ambayo amepata hakutegemea kama sehemu hiyo anaweza kupata ajali, lakini pia anamtuhumu sana mke wake kwamba huenda kuna chochote ambacho amekifanya mke wake hadi kupata ajali. Dereva wako umemuuliza chochote kwamba hii ajali vipi imetokea tokea vipi? Kwa sababu huenda wewe labda ulikuwa umelala usingizi ukajikuta tu umeumia, au dereva wako amekwambia nini baada ya ajali kwamba hii ajali imetokea hivi na hivi na hivi na hivi?
Dereva wangu kwa kweli kwanza kuumia sana, wala hajapatikana na maumivu makali. Ila siku asubuhi yake alikuja kule hospitali, tukakaa tukaongea, tukajiuliza kutokana na ajali jinsi ilivyotokea. Umeona? Na hivi pia amepatikana na mshangao na mshtuko mkubwa kutokana na ajali yetu mimi na yeye. Ambaye mbona pale bosi pale mbona haikutokea jambo lolote, mimi mbona sijamuona mtu akatishe, wewe umemuona wapi? Akamwambia mimi nimemuona mtu, ndio maana nikamwambia funga breki, usimgonge huyu mtu. Unaona, na wewe kweli ukunipinga ukafunga breki, ndio mwanzo wa kutokea ajali yetu mpaka gari kaanguka. Ikatokana na tatizo hili. Mimi mwenyewe na bibi bado nipo katika mshangazo wa kushangaa hii ajali imepatikana vipi.
Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa anakatisha ulikuwa unamuona na wewe peke yako na dereva wako hujamuona?
Dereva wangu kwa maelezo yake akasema yeye hajamuona. Ila mimi yeye kafuata kauli ya kwangu mimi baada ya kumwambia funga breki, ndio akafunga kwa nguvu. Na gari ikapatikana mshtuko ikaanguka. Ndio tukaja kupatikana mimi kuumia mpaka kujikata hapa na kujichuna chuna, maumivu sana hapo usawa jicho kwa ndani.
Na mbavu vipi, hazijaumia mbavu?
Mbavu zimeumia upande kule kuangukia ile gari. Huku mkono kulia huku ndio kupatikana na ajali, ndio mbavu kidogo zinauma uma. Lakini nashukuru dawa napata, huduma napata nzuri, kidogo afadhali kwa leo.
I say, mpenzi mtazamaji, hii ndo ile ambayo mwanamke ana sauti na mwanamke ameumbiwa maneno, na kama ni kweli yale ambayo yanazungumzwa basi sijajua. Wadau wapenzi, na mnaweza kucomment chochote kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Baba anadai kwamba Mama mwenye nyumba huenda anahusika, mama ambaye alimwacha huenda anahusika kwa hii ambayo imeweza kumtokea. Vipi kuhusiana na ndugu jamaa na marafiki? Wanakuambia nini kuhusiana na hili? Labda kuna ushauri wote wamekwambia labda ufuate au ufanye nini?
Ndugu na jamaa na rafiki wanakuja kuniangalia, tunakaa tunaongea. Kuna wengine wanashauri vizuri, kuna wengine nao ndio hivyo. Mpaka sasa hivi sijapata jibu kamili mwenyewe, mpaka kwanza nipone ndio nitajua nini nifanye. Kwa sasa hivi bado napokea tu maoni ya watu. Kila mtu anakuja na maoni yake, anaongea, anamsikiliza. Wengine wanaweza wanagonga mwenyewe kwenye mawazo yangu mimi na wao tunaendana, wengine ndio hivyo basi, ndio hivyo. Inapotokea jambo kila mtu anaongea la kwake.
Baada ya kupigiwa simu nikaamua nije bwana nikuangalie ndugu yangu, huenda labda kuna chochote ambacho kimekupata zaidi, kumbe kweli umeumia. Sikuamini kwamba yale maneno ambayo uliniambia bwana unaumwa nije nikutembelee, lakini baada ya kufika hapa nikakuta nilichozania si kweli. Mimi nakupa pole na watu ambao wanakupenda wataendelea kukupa pole. Hakuna mtu ambaye anapenda kupata ajali. Lakini pia umesema mke wako aliongea maneno mazito, maneno ambayo huenda yalimuuma sana kwa kile ambacho umekifanya, kutembea na mdada wa kazi wakati yeye yupo. Unahisi mama bado ana maneno makali zaidi au anafanya hiki kukukomoa kwamba kwa nini upo umetembea na mdada wa kazi?
Kwanza cha kwanza nashukuru kuja kunitembelea na kujua hali zangu na kujua undani wangu. Kwa kweli mama bado ana hasira na mimi, hajaridhika kabisa na jambo lililotokea katika mimi na msichana, moyoni mwake bado anayo, na naye imani mkubwa bado anafanya pika pika zake chini chini juu, ili mimi labda anipoteze katika ulimwengu huu, aweza kipato au kimaisha. Kwa sababu maneno aliongea yale mimi nikapuuza, kila sasa ndo nachukulia kweli, kumbe ana uzito ndani yake baada ya kuyaona sasa hivi, kwa sababu ananifuata fuata kwa maneno na ana mahusiano na mimi wala nini, na ajali kama yeye na mimi tumezaa wala nini. Kwa maana kama angekuwa mwingine tangu nilimpigia simu mpaka leo angekuja kuniona, lakini hajatokea wala nini, wala hajapiga hata simu kujua hali zangu zinaendelea vipi wala nini.
Kwa hiyo unahisi ni rahisi kwake kuja kwako au wewe inabidi uende kwake au aje kuone hospitalini?
Mimi nilitegemea, ndio maana kumpigia simu asije kulitoa lawama, asije akasema da mbali umia hajanipigia simu wala hajanitumia message. Mimi kumjulisha tu labda nikajua nimwangalie imani yake itakuwa wapi.
Mara nyingi mke wako ni mtu ambaye anafanya fanya sana biashara na asilimia kubwa anafanya biashara kwa mikoa mbalimbali. Huenda labda ulipokuwa unamtumia message au kumjulisha kwamba umepata ajali, alikuwa yupo sehemu zake za biashara. Hujaona hilo au alikuambia yupo nyumbani?
Kwa hiyo sidhani yeye hajanijibu lolote mpaka sasa, ila watu wanamuona bado yupo hapa Dar es Salaam, wanakutana kutana nao huko wanakwenda kuchukua kusanya mizigo yake mwenyewe, watu wanamuona, lakini bado yupo Dar es Salaam hapa hapa.
Aise, vipi kuhusiana na mke wako kwa ambaye upo naye kwa sasa? Analizungumziaje hili?
Wangu unajua bi mdogo bado mdogo hawezi kufikiria. Kila nikimshauri anambia hizo ni imani za kishirikina tu, usifikirie huko. Singine yeye wala hajafanya hivyo wala nini, ila wewe ndo unamwekea mashaka hayo. Wala hana mazungumzo na kumfikiria yeye. Ila mimi mwenyewe imani yangu na maelezo yake na tukio lilipotokea ndo mimi namuhisi yeye, na vile mkono wake unaweza kupita.
Aise, kwa hili ndio inakuuma zaidi.
Inaniuma kweli yani. Tena numa zaidi. Kwa sababu afadhali tukio lingetokea kwenye sehemu nyeti, mwendo mkali, sehemu zenye pika pika za magari, ningesema labda dereva ndo mwenye makosa, lakini tuko sisi kama sisi, na sidhani kama ingetokea gari zingine singekuwaje ajali yake, ingekuwa hatari kubwa sana. Kwa bahati mbaya, bahati nzuri tuko sisi kama sisi kwenye eneo hilo. Yani kama utaiona ile ajali jinsi ilivyotokea, hata wewe usingeamini machoni mwako.
Watoto wanajiuliza hivi hapa kweli hapa, wanamuuliza dereva, kipi kilichokufanyisha wewe mpaka hapo uangushe gari? Umeona? Dereva anasema bwana, hapa kilichotokea ni acheni tu. Mimi mwenyewe mpaka hivi sijielewi nini kilichosababisha mpaka tuangushe gari hapa, mpaka mzee kuumia na nini. Huwezi amini, kweupe tu. Kweupe kweupe tu.
Wanasema kuna mkono wa mtu.
Ukweli bwana, imani yangu nasema kuna mkono wa mtu. Na kama kuna mkono wa mtu basi kuwepo na mke wangu wa zamani kashiriki hili jambo. Sio bure.
I say. Okay. I say. Kuna labda ndugu zako wanalizungumziaje ili baada ya kuona kwamba umepata ajali, lakini pia ndugu zako wote walikuwa na wanakubali kumwacha mke wako na kuwa na dada kazi?
Najua kwenye maisha kuna mambo mawili. Kuna wengine wanaweza kwa upande wako, kuna wengine wanaweza kwa upande wa shemeji yao. Umeona, hawezi wote wakukubaliana wote kwa upande wako. Kuna wengine wanaona kama mimi bibi nimemuonea, na kuna wengine wananiambia bwana, angalia sana kutokana na shemeji ya kuondoka kwa raha hapa, kwa maana muangalie kwa jicho la pili. Najua kila mtu anaongea lake, lakini ukweli kabisa zaidi bwana, narudi upande wangu mimi, mke wangu sio mtu mzuri. Sio mtu mzuri kabisa.
Na kingine ambacho unahisi hicho kwa sababu hajaja kukuona au hajakurudishia majibu yoyote kwamba pole au kukwambia bwana upo wapi nije nikuangalie.
Hicho nacho pia ndo nachochukulia imani kubwa, kwa sababu hajaja kuniangalia nini, na mimi ndo kama katika promesi zangu za kuwapigia watu simu, mmoja wapo na yeye yumo cha siku ile ya kwanza usiku tu nikamtumia meseji, asubuhi akapigiwa simu, lakini hajaja kuniangalia. Yani yeye kasikiliza afu yani hata ile kunijibu hakujibu. Sasa wewe kama wewe unamchukuliaje mtu kama Nikukute kama wewe unamfikiria vipi? Sasa unaona naye mshiriki tu.
Kwa unavyomuona mke wako umekaa naye kwa muda mrefu hadi mkapata watoto wawili, unaona ni mtu ambaye anapenda sana kwenda kwa waganga au anapenda sana ushirikina?
Kama mambo hayo nayo yumo. Ipo vizuri. Hata tukishauriana swala la biashara, kaambia tutafanya biashara tuitupe hela tukuitia kwenye shimo. Tunafanya fanyaje hapa, lazima tupate hata mtaalamu tufanye ola ola. Yeye ananishauri mimi. Kwa maana atashindwa kufanya mambo kama haya. Kwenye heri yeye kanishauri, kwenye mabaya atashindwa kufanya. Na kati hapo kwenye upendo mimi na yeye ndo ananishauri hivyo. Je, haya yaliyotokea tumeachana, alafu tukuachana kwa uzuri, kwa maneno, kwa uhasama, atashindwa yeye kufanya hivyo? Maana yake yeye ni mmoja katika mmoja wa kupenda washirikina, naye yumo. Kwenda kwa waganga ipo vizuri tu. Sio kama namuonea au namuogopea, hiyo yupo vizuri tu. Kwenda kwa wataalamu yupo vizuri.
Lakini aliniambia biashara zake zinaenda vizuri kipindi niliwahi kwenda kufanya naye mahojiano, nikamuuliza vipi umezoea ile hali ya kuishi bila mme? Akasema nimeshazoea, licha kwamba naumia lakini nishazoea, lakini pia biashara zangu zinaenda vizuri. Lakini wewe unasema kwamba huenda labda anatumia njia tofauti tofauti, njia ambayo huenda labda ya shiriki au nini.
Mwenyewe ndio nakwambia kama yupo vizuri. Basi yupo vizuri. Mimi sijawahi kumuona nijuane naye vizuri kama biashara zake zinaendaje, ila nasikia tu kuna kina mama wengine wanafanya na biashara wakisafiri wanasema tumeondoka na mke wako, tumemwacha huko wengine tumerudi nayo. Biashara anaendelea vizuri na hadisiwa na mimi kama unavyohadisiwa wewe. Kesi sijawahi kukutana naye niongee nayo. Sijawahi bwana.
Kwa hiyo kila mtu yupo na hamsini zake, wewe upo kwa bibi mdogo, yeye yupo vipi? Unaona kuna mtu yoyote ambaye huenda labda atakuwa anamendea pale kwa aliyekuwa mke wako?
Na hiyo sijajua kwake. Sababu hayo sijawahi kufika eneo lile. Tangu nipate bi mdogo sijatokea kule mitaa kwao. Kwa hiyo sijapata tetesi zozote. Kwa hiyo siwezi kuongopa.
Lakini Hapo kwa bi mdogo unapata na faraja ya moyo.
Kwa bi mdogo tupo vizuri tu, tunaishi vizuri mimi na mke wangu. Yeye na mimi zetu moja, tunakaa tunapanga maisha, tupo vizuri, tunaenda vizuri tu. Hata upande wa wazazi wake wapo vizuri tu, tunatembeleana nini. Hakuna shida.
Kitu gani ambacho nakitamani kwa aliyekuwa mke wako? Huenda anacho aliyekuwa mke wako, lakini bi mdogo hana, licha kwamba bi mdogo namkubali sana kwa sasa.
Vingi tu. Vingi, unajua wewe bado damu changa. Vingi tu tofauti na bi mkubwa. Bi mkubwa kipindi hicho, bi mkubwa ni bi mkubwa tu kwa sababu ana mawazo yake ya kiutu uzima tofauti na huku. Huku kuna mwingine unamuendeshe, sio yeye akuendeshe. Lakini kwa bi mkubwa ni kubwa kidogo, tunasaidiana mawazo, ananiendesha hivi na mimi nikimwambia hivi. Iko vizuri, tusema tena ndio ibilisi imepita, imetuingia, ndio imetokea mvurugano hivi.
Da, bwana. Tupo bana na Beckham, anajiita Beckham, ni baba ambaye kwa sasa anaishi na mdada wa kazi baada tu ya kuondoka kule kwa mke wake na kuhamia sehemu ambayo hadi sasa hivi anaishi ni sehemu ambayo amepanga, lakini pia amepata ajali bwana, na hiyo ajali inaonekana kwamba ni ajali ya kishirikina, au sio bwana? Ni ajali ya kishirikina ambayo imempelekea yeye kupata ajali, na inasemekana kwamba sehemu aliyopata ajali kwa mujibu wake yeye ni kwamba ni sehemu ambayo hakutegemea kama angeweza kupata ajali sehemu hiyo. Nikutakie pole, lakini pia kama una neno lolote kwa ndugu jamaa na marafiki.
Naomba ndugu na jamaa na marafiki, majirani wanitembelee. Kama mimi bado nipo kitandani naumwa. Ni hilo tu.
Pole sana.
Shapoa bwana.
Okay, sawa. Mpenzi mtazamaji wa Maks Media, leo